Wangu amenisaliti. Sasa aseme tu ukweli, kwani kusema ukweli kutakuwa kumemuumiza nini? Mbona alitoka kwenye ndoa yake na akenda akafanya ufuska nje ya ndoa yake? Kuniambia tu ni mwanaume fulani ndo niliyefanya naye mume wangu, hilo lina ugumu kweli mama?
Kama mume wangu aniamini mama, mimi niko tayari kuapa hata kwenye vitabu vya dini. Ndiyo.
Uko tayari kuapa?
Ndiyo, niko tayari.
Uko tayari kushika kitabu cha Mungu na kuapa kwamba kama mimi nimefanya hivi hivi nigeuke hata ngedere? Uko tayari kweli?
Ndiyo, niko tayari.
Mama, umemsikia eh? Kwa kuwa vitabu vya Mungu, maneno ya Mungu hayana masihara. Mimi huyu nitamngederesha alafu nitamsamehe.
Naombeni wanangu mnisikilize, hasa wewe wa kiume na wa kike. Hivi unajua kwa nini mwanaume kapewa hii ya kustahimili mambo? Hivi nafikiri vitabu vya dini vinashikwa shikwa tu kama mtu anakula mandazi? Hivi kwa nini haya mambo msiyazungumze tu tukazungumza hapa yakaisha, maisha yakaenda, mkafunika kombe mwanaharamu akapita? Kwa sababu hata wewe huna uhakika kama kweli mke wako alienda nje ya ndoa yako. Huna uhakika, ni maneno ya watu. Na ndoa nyingi sasa hivi zinavunjika kwa sababu ya maneno ya watu. Mwanamke anaweza akawa anakutaka wewe, lakini akatengeneza mpango ili mradi aje akujaze maneno, umwache mke wako, kesho aingie ndani yeye akae. Huna ushahidi. Hebu nionyeshe ushahidi hapa kama kweli mke wako alichepuka.
Yeye sikasema hajafanya na yuko